Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Nachukua nafasi hii
I'm taking this opportunity
kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema tena ya kuwa mbele zako
to thank God that gave me the grace to be in front of you or in front of the church.
au mbele ya kanisa. Amenipa neema.
He gave me the grace.
Sisi wa Agano Jipya tunasema neema.
Us of the New Testament, we say grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wa Agano la Kale wanasema mafuta.
The Old Testament, they said divine anointment.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mida mingine wanajisahau, wanaleta sura hiyo ya mafuta kama vitisho,
Other times they forget. They say anointment as if to scare.
lakini sisi wa Agano Jipya ni neema.
But us of the New Testament is grace.
Haleluya. Ninashukuru pia
I'm also thankful
wazazi wetu, watumishi wa Mungu, kuanzia kamati nzima na wachungaji ambao kupitia wao Bwana amependa nisimame hapa ili tuweze kuzungumza maneno ya Mungu.
our parents, servants of God, for the whole cabinet and the pastors, and through them, the Lord wanted me to stand here today so we can speak the word of God.
Kwa hiyo nasema Bwana awabariki sana na awabariki pia kwa malezi ambayo mnatupa usiku na mchana.
So I say, may God bless you, and also for carrying us morning and night.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sina jambo jipya ambalo nimekuletea,
I don't have anything new that I have brought to you.
ni lile lile ambalo nalisikia kila siku mahali mbalimbali, lakini ninachokifahamu tu leo uko mahali sahihi kwa wakati sahihi.
It is the same that you hear every day, different places. But what I know today, you are here today at this time,
Kwa hiyo jiandae vizuri.
so prepare well.
Amen. Na pia huwa mara nyingi tunajisahau sana, lakini nikukumbushe ya kuwa wewe ni wa thamani.
And also, a lot of times we forget ourselves. But I want to remind you that you have value.
Sisi ni wa thamani.
We are of value.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe tu wa thamani.
Me and you have value.
Hata watu wakutizamaje, wakuone ya kuwa wewe hukusoma, wakuone ya kuwa wewe hauna utajiri wowote, lakini acha nikukumbushe, wewe ni wa thamani mbele za Mungu.
Even if people look at you and see that you're not educated, or maybe you don't have riches, but I want to remind you, you are of value in front of God.
Haleluya. Kabla sijaingia kwenye somo letu la siku ya leo, kuna neno ambalo katikati ya wiki limeingia likapenya ndani ya moyo wangu.
Before I enter into our reading of today, there is something that penetrated my heart within the week,
Nikasema nitazungumza na watu na kanisa la Bwana kabla sijaendelea na ujumbe wa leo.
and I said I will speak with the servants of God before I enter into the message.
Ni andiko linalopatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
It's a book that comes in the book of Chronicles,
32
Deuteronomy 32,
mstari wa 29,
verse 29.
ambaye atapata kwa haraka anaweza tusomea.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 29, nasema, laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tuko nyakati ngumu,
We are at hard times, the times of the end,
nyakati za mwisho, lakini katikati yetu wengi wetu hawatambui hilo, bali tunaonekana ya kuwa tuko katika usingizi.
but within ourselves, they don't know this because it seems like we're sleeping.
Nilipokuwa nasikiliza taarifa ya habari hapa katikati ya wiki, nakumbuka ilikuwa siku ya tatu, ndipo nikasikia habari moja ambayo ilinishitua kidogo.
When I was listening to the news here within the week, I remember it was Wednesday, and then I heard a news that shocked me.
Inasema ya kuwa mwaka jana, Bwana Yesu asifiwe, mwaka 2024,
It says that last year, praise God, 2024,
kuna watu ambao wamefariki
there are people that passed away.
ambao ni acha nitumie lugha ya wanawake.
Let me use the word of women.
Mama Dorcas alinifundisha Kiingereza kimoja hivi, utofauti wa mama
Mama Dorcas taught me a different language, a difference between a mom and a girl, a woman.
na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikasikia eti ulimwengu mzima statistiki inasema ya kuwa kumekufa wanawake 50,000.
In the whole world that passed away, women 150,000.
50,000, just 50.
50,000.
Bwana Yesu asifiwe. Sio wenye walikufa kwenye vita.
It's not the ones that passed away in war.
Statistiki inasema ni wenye waliuawa na ndugu zao wa karibu,
The statistics say it's the ones that were killed by their partners,
yaani boyfriend ameua girlfriend wake,
meaning boyfriend killed their girlfriend,
baba anaua mama,
or dad kills a mom,
mama anaua binti yake aliyemzaa, mjomba anaua mwipwa wake ambaye ni binti, mtoto, ni mwanamke.
and mom kills their daughter. Their uncle kills their niece.
Yaani watu ambao wameuawa na ndugu zao wa karibu,
People that were killed by people close to them, women,
wanawake. Kwa lugha hiyo tunasema kuanzia watoto hadi watu wazima,
from little girls until grown age, 50,000.
50,000. Na kilichonishangaza, ambaye kwa anatoa taarifa akasema hivi, eti kwa mwaka juzi ambao ni 2023
And what surprised me, the one that's giving the news also said, the year before that was 2023.
inaonekana kwamba hesabu imepungua kidogo.
It shows that the math went away, went down.
Unasikiaje katika nyakati tulizo nazo?
What do you feel about the times we're in?
Kwa lugha zingine, kwa lugha nyingine, mwaka 2023 ilikuwa zaidi,
In other words, in 2023 was over,
lakini kanisa tunasinzia.
but the church were sleeping.
Hatukumbuki ya kuwa tuko nyakati za mwisho.
We don't know that we are in the last times.
Tunaona ya kuwa ni vitu vya kawaida tu.
We see that they're normal things.
Tunafikia hesabu hiyo ya wandugu kuuana.
We see the numbers of people killing the people close to them.
Neno la Mungu linatukumbusha ya kuwa upendo wa wengi utapoa.
The word of the Lord tells us that the love of many will heal.
Na hiyo ni dalili tosha, usitafute tena mbali.
And that is something that you don't need to seek far.
Na mengi tunayaishi mimi na wewe.
And many things we live, me and you.
Kwa hiyo nimetaka uamke mpendwa.
So I wanted you to wake up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Utambue ya kuwa tuko nyakati za mwisho.
Know that we are in the end times.
Usilale, bali macho yako yatizame mbele, yatafute uso wa Bwana.
Don't sleep, but your eyes should look forward to seek the face of God.
Nyakati zitakapokufikia wewe, zikukute ya kuwa uko tayari.
And when the times as they come to you, let them see that you're prepared.
Tunaweza fikiria ya kuwa wanaokufa ni wenye wako katika vita,
We may be thinking that the ones that die are in war,
ni wanaokufa ni wenye wana magonjwa yale sugu,
or the ones that are in sickness,
ambao wana shida mbalimbali,
the ones that have different problems.
lakini hesabu hiyo haipatikani kwa wenye wako katika vita,
But that math is not from the people in war.
haipatikani kwa wenye wamekuwa katika magonjwa.
It's not through the ones that are sick.
Kwa hiyo ni dalili tosha ya nyakati za mwisho.
So it's a very big problem for the new age.
Neno tulilosomewa linasema
So the word that says to us,
laiti wangekuwa na akili
if only they were wise
hata wakafahamu haya,
and would understand this
ili watafakari mwisho wao.
and discern what their end will be.
Kwa lugha nyingine, hatuna akili.
In other times, do we not have wisdom?
Tuna akili, lakini akili yetu inatupeleka kwa mambo tofauti ya dunia hii, na hiyo mbele za Mungu tunaonekana ya kuwa tumepotoka.
We have it. But our wisdom is taking us to different things, the things of the world. And also in front of God, we look that we are not discerning.
Mungu anisaidie, akusaidie, tuweze kutambua nyakati tulizo nazo.
May God help me and may he help you so we can discern the times that we're in.
Acha tuende kwenye somo letu la siku ya leo.
Let's all go to our word for today.
Nitaomba mtu mmoja tusomee katika kitabu cha Mathayo,
I'm going to ask someone to read the book of Matthew,
Mathayo sura ya 11
Matthew 11,
mstari wa 11 hadi 15.
verse 11 through 15.
Tunasoma
Asante.
kitabu cha Mathayo 11:11 hadi 13, na maandiko yanasema:
Asante.
Amini nawaambia, miongoni mwa wale waliozaliwa na wanawake hajatokea mtu aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko Yohana. 12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa, ufalme wa mbinguni unanyakuliwa kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka. 13. Kwa maana manabii wote na sheria walitabiri hadi wakati wa Yohana. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Kuna neno ambalo Bwana ameweka moyoni mwangu
There's a word that the Lord has put in my heart
kwa muda sasa, nami nikasikia kwamba itakuwa vema tulizungumze siku ya leo,
at this time, and I felt that it would be good for us to discuss it today, to share it.
tulichangie. Ni neno linalosema cover isikuzubaishe,
It's a word that says, don't let the cover distract you.
zawadi au baraka iko ndani.
The gift or the blessing is it within.
Bwana Yesu asifiwe. Cover isikusumbue,
Don't let the cover distract you.
la muhimu limo ndani.
The important is inside.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaposema cover isikuzubaishe,
When we say the cover, don't let it distract you, what does it mean?
inamaanisha nini? Nyakati zenye tuko nazo ni za mwisho wa mwaka, ambao watu wengi utaona mazingira yanabadilika.
The times that we are in, it is the end of the year. Many people, you'll see that they're changing.
Watu wengi tunapeana mazawadi,
Many people are giving gifts.
na katika ulimwengu tulio nao sasa
And in the world that we're in today,
tuna utaratibu, kuna mazoea ya ile zawadi ambayo mtu anakuletea, anaiwekea cover, anaiwekea kifuniko kwa Kiswahili kizuri.
we have a protocol. There's a being used to of the gift that someone brings to you. They put a cover. They put wrapping in better language.
Nitatumia lugha ya cover sana kwa sababu ndio nyepesi, lakini inamaanisha kifuniko.
I'll use cover because it's easier, but I mean wrapping.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Wanawekea zawadi ambao wanakuletea, wanaiwekea cover.
The gift that they bring to you, they put a cover.
Tunaposema ya kuwa cover isikuzubaishe, mara nyingine cover ile inakuja inameremeta.
When we say don't let the cover distract you, other times that cover is glistening.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Inakuja inang'aa.
It's bright.
Kwa lugha ya Kibembe tunasema ilangala.
In other language, we say ilangala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Kirundi mida mingine anasema eti kuchibibachi.
In Kirundi, we say kuchibibachi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inakuja inameremeta, na kwa sababu inameremeta itasababisha uzubai, na unaweza ikalia hiyo zawadi, unaendelea kuangalia boxi na unasikia kuridhika, lakini nakwambia siku ya leo, cover isikuzubaishe.
We see that it's glistening. And because of that, you may be distracted. And you may sit on it, or you look at the box and you feel satisfied. But I'm telling you today, the cover, don't let it distract you.
Kata, cha muhimu kiko ndani.
Cut. The important thing is inside.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema ya kuwa cover isikusumbue,
If we say don't let the cover distract you, and other times the cover, it comes that it's difficult.
mida mingine cover inakuja iko ngumu. Inakuja iko ngumu.
It comes, it's hard.
Ukigusa hivi, yani ukileta hata kisu haikubali kukata.
If you touch it like this, even if you bring a knife, it doesn't want to be cut.
Yani unaona kama inakusumbua, lakini nakwambia usiachilie.
You may see that it's bothering you. But I'm telling you, don't give up.
We endelea kupiga, ikiwa ni kuleta hama leta.
Continue to hit it. Even if it's to bring a hammer, bring it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pika, Zawadi iko ndani.
Hit it. The gift is inside.
Hiyo cover isikusumbue.
Don't let the cover distract you.
Wa ulimwengu wengi huwa tumesimamia kwenye cover.
The many people of the world, we stand on the cover.
Tumesimamia kuangalia kuzubaishwa na cover,
We look at the cover and we're distracted by the cover.
kusumbuliwa na cover, mpaka tunapoteza hatima yetu, tunapoteza zawadi au baraka iliyoko ndani ya ile box ya zawadi ambayo tumeiletewa.
To be bothered by the cover until we lose our will. We lose the gift or the blessing that is inside of that box that we're brought.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu ni kama maisha yetu ya kawaida.
Human. It's like our normal life.
Tuna hali sana ya kuchagua kwa kuangalia usoni haraka haraka.
We have the habit of choosing by looking at the face quickly.
Unaamua haraka
You judge quickly.
kuona uso.
You look at the face.
Niseme mfano tu kwa zaidi kwa sisi wa kizazi kipya,
Let me give an example. Many people of us of the new age, the Gen Z,
kizazi cha Gen Z, kizazi cha Gen Z ambao ni mimi na wewe.
the parents of Gen Z, that is me and you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tukitoa baba zetu hapa wa mchungaji Lupande, wa mchungaji Polidoro, wa Papa Mzee Leonce, kwetu sisi tunapoenda kuchagua wanawake au mwenza wetu, nikifika tu naangalia tu kwanza sura na anasema ni huyu.
If we remove our fathers from here, of the Pastor Lupandes, of Pastor Polidor, and Papa Leonce, for us, when we want to go pick a woman or our wife, when I get there, I look at the face and I say, it's this one.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini ninasahau ya kuwa inaweza kuwa cover, inaweza kuwa cover.
But I forget that it may be a cover. It may be a cover.
Ndiyo, tuangalie nje, lakini zama kwanza, tafuta kujua huyu unayemchagua ndani yake kuna nini.
This, let's look outside, but dive deep. Want to know the one that you're choosing, inside of him, what's inside?
Wazee wetu wa zamani walikuwa waangalie sura haraka, ndiyo maana ulikuwa unasikia
Our elders of before, they didn't just look at the face quickly. And that's why you would hear
mchungaji Pastor Lupande akienda kutembelea kwa mchungaji Pastor Polidoro, alafu anaona mtoto mwenye anapita sio wa Pastor mchungaji Pastor Polidoro, anashituka anasema huyu ni mtoto wa nani?
the Pastor Lupande, when they go visit Pastor Polidor and they see the child that's passing is not of Pastor Polidor, they're surprised and they say, whose child is this?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hiyo ina tafasiri yake kwa wazee wetu wa zamani.
This has a translation through our elders.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtoto wa nani?
Whose child is this?
Kwa lugha nyingine, yawezekana kuna tabia zenye ameona za mtoto huyu na akataka kujua ndani, kwa sababu yuko na kijana, baadaye anaweza kuunganisha.
In other words, it may be possible there's a behavior that they see and they want to know inside because they have a young man that later that they may put together.
Haleluya, haleluya.
Praise God.
Kwa hiyo Pastor Lupande hakuona uzuri wa nje, ameona tabia ya ule mtoto, na ile haionekani tu juu juu, ni lazima ukae utulie, utizame ili uone kilichoko ndani.
Praise God. So Pastor Lupande, they didn't see the good of the cover, but they saw the attitude or the behavior, and that it doesn't just show up on top. Yes, must. You must sit patiently and look so you can see what is inside.
Ndugu yangu, ulimwengu wa sasa wengi tunasumbuliwa, tunasumbuliwa na cover, lakini kuna siri haujafikia, hujafikia ndani.
My beloved, the world of today, many of us are bothered. We are bothered with the cover, but there's a secret you haven't gotten. You haven't gotten inside.
Endelea kuzama.
Continue to dive.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tumesoma andiko hili ambalo ni Mathayo 11 mstari wa 11 hadi 15.
We read this word that is Matthew 11, verse 11 through 13.
Inatukumbusha ya kuwa sisi wa sasa ufalme wa Mungu hautekwi tu kwa watu legerevu.
The one it reminds us that us of today, the kingdom of God, it is not just for the weak.
Ni lazima tutumie nguvu.
It's a must to use strength.
Nguvu hiyo unaweza kusema itakuwaje tutumie nguvu na Yesu Kristo alishamaliza yote.
That strength, you may say, how can we use strength when Jesus finished it all?
Lakini acha nikukumbushe neno la Mungu.
But let me remind you the word of God.
Zaburi ya 23 mstari wa kwanza na wa pili.
Psalms 23, verse 1 and 2.
Sijui kama tunahitaji kuisoma sana kwa sababu yeyote nitamsimamisha hapa atatuambia Zaburi hiyo.
I don't know if we need to read it because whoever I raise here, they will tell me that psalm.
Yeah. Nani mwenye anaweza tusomea Zaburi hiyo kwenye kichwa?
Who can read that psalm from memory?
Leila. Zaburi ya 23, 1 2. Simama, mpatie microphone.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote.
Amen.
Amen.
Ndo hiyo yote. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote.
The Lord is my shepherd, I will not be in want.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fikiria eti nilimwandaa kwa sababu nimemtaja jina.
Praise God. You may think I prepared her because I called her by a name, but I didn't.
Sijamuandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mama hapa alikuwa tayari kusoma kupitia kichwa chake.
Even mom here was ready from their memory.
Haleluya. Najua na wewe ulikuwa tayari.
And I know you were ready.
Lakini Daudi, hii ni Zaburi ya Daudi.
But this is the Psalm of David.
Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote.
He says, the Lord is my shepherd. I will not be in want. Anything.
Je, ni kweli?
Is it true?
Ndivyo ilivyo.
That's how it is.
Lakini hicho ambacho hakikumupungukia halikipata kwa urahisi?
But the thing that he did not lack, did he receive it easily?
Hapana.
No.
Hapana.
No.
Alipigana vita.
He fought war.
Alisimama.
He stood.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hajakipata kwa urahisi.
He did not receive it easily because he said he did not lack.
Anasema hakupungukiwa. Lakini maisha aliyoyaishi inafika wakati mpaka Mungu mwenyewe anasema wewe huwezi kunijengea nyumba kwa sababu mikono yako imejaa damu.
But the life that he lived, it came to a time even God himself, he said, you cannot build a house for me because your hands are full of blood.
Lakini huku anasema sitapungukiwa na jambo lolote.
But here he says, I will not lack in anything.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Jambo lolote, hatua yote aliyoifanya, alimuuliza Mungu, nifanye hiki?
Anything that he did, he asked God, should I do this?
Mungu anamruhusu, anaenda kupambana na ananyakua.
And God would allow him. And he will go in battle. And he would be victorious.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hiyo ni alama tosha ya kuwa maisha yetu ni ya mapambano katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho.
That is a sign that's enough. Our life are of battle in the flesh and in the spirit.
Maisha yetu ni ya mapambano.
Our life is battle.
Na ndiyo maana ukitaka kutambua hivyo vizuri, nitaomba mtu mmoja tusomee Luka 22 35, kwa sababu naweza kusema
And that is why, if you want to know this well, I'm going to ask someone to read Luke 22, 35. Because maybe I could say,
Zaburi hii, Daudi ni wa Agano la Kale.
This psalm, he's of the Old Testament.
Kwa hiyo vya kwetu ni vya kiroho tu.
So us is only spiritual.
Ni vya kiroho, lakini hata kiroho tunahitaji kupambana.
For it's spiritual, but we still need to battle.
Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kupambana.
Praise God.
Mwenye alipata tusomee Luka 22 mstari wa 33 na 5 tu.
Whoever is ready, they can read Luke 22, verse 35.
Tunasoma kitabu cha Luka 22 na 35 na maandiko yanasema:
Amen.
Kisha Yesu akawauliza, nilipowatuma bila mfuko wala mkoba wala viatu, mlipungukiwa na kitu chochote? Wakajibu, la, hatukupungukiwa na kitu chochote. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
Yesu mwenyewe anasema eti nilipowatuma mulipungukiwa na kitu chochote?
Jesus himself said that when I sent you, were you lacking in anything?
Na nini chenye Bwana alitaka kuambia hapa?
What did God want to tell them here?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Alitaka kuambia nini?
He wanted to tell them,
Hamkupungukiwa na kitu chochote.
you did not lack in anything.
Waliishi kwa miujiza kwa sababu bwana harusi alikuwa katikati yao.
They lived with miracles because the groom was with them.
Ndiyo maana alimwambia Petro, hacha vyote nifuate.
And that's why he told Peter, leave everything and follow me.
Akamwambia Mathayo, hacha vyote unifuate.
And he told Matthew, leave everything and follow me.
Lakini ukitaka kuelewa tafasiri ya neno hili vizuri, ya kuwa hamkupungukiwa na chochote, nao wakakubali wakasema ndiyo kabisa tujapungukiwa.
But if you want to understand the translation of this here well, that you did not lack in anything, and they accepted truly nothing.
Hapo hapo mstari wa 36.
Right there, verse 36.
Luka 22 na 36, maandiko yanasema, akawaambia, lakini sasa aliye na mfuko na auchukue,
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Anasema lakini sasa aliye na mfuko afanye nini?
He says, but now if you have a
na auchukue,
La kufuata Baba.
purse, take it.
na aliye na mkoba vivyo hivyo,
Aliye na mkoba achukue,
And also a bag, take it.
naye asiye na upanga
asiye na upanga
And if you don't have a sword,
auze joo lake
auze joo lake
sell your cloak
anunue mmoja.
anunue umoja.
and buy one.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mapambano yanafika.
Praise God. Because the battle is here.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mapambano ya nini?
Praise God. What battle is it?
Ya kuweza kufikia zawadi yetu, kwa sababu juu kuna cover.
For you to reach the gift. Because there is a cover.
Cover hiyo inaweza kuonyesha na meremeta, lakini tunahitaji kuikata tu, sio malengo yetu.
That cover may be shining, but we need to cut it. It is not our final.
Cover hiyo inaonyesha ni ngumu.
It shows that it's difficult.
Tunahitaji mpanga ambao ni neno la Mungu ili tuweze kufikia zawadi yetu.
We need a sword, which is the word of God, so we can reach our gift.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yawezekana hujanielewa, bado hujanielewa.
Maybe you don't understand me. Maybe you don't understand me.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusome Mathayo tafadhali.
Let's read Matthew, please.
Mathayo 10.
Matthew chapter 10.
Mathayo 10 mstari wa 16 hadi 20.
Matthew chapter 10, verse 16 to 20.
Mwenye amepata anaweza tusomee.
Yes. Mathayo 10:16 mpaka 20. 16 inasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Ndio. Na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
I am sending you out like sheep among wolves.
Basi iweni na busara kama nyoka
Iweni na busara kama nyoka.
Be as shrewd as snakes
na kuwa watu wapole kama ua.
Amen. Endelea.
17. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga.
Amen.
18. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. 19. Lakini hapo watakapowapeleka Msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. 20. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Amen.
Amen. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nimetaka tu uzingatie neno hili ambalo limeanza.
I want you to hold on to the word that started.
Angalieni, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
I look, I am sending you out like sheep among wolves.
Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunaposoma neno hili tunashikilia ya kwamba tunatumwa kama kondoo ndani ya mbwa mwitu kwa ajili ya injili tu.
Many times we read this word, we hold on to that. We are sent out as sheep to wolves only for the ministry.
Lakini ukisoma male maandiko mawili ambayo tumemaliza kusoma, Zaburi, Luka ya 22 35 na 36,
But if you read the other two that we finished reading, Psalms and Luke, from 22, 35, and 36, it appears that
inaonekana ya kuwa kuna mambo yetu ambayo yanaikaliwa na adui,
there's things that are being sat on by the enemy, that there's a cover of the enemy.
ambayo kuna cover ya adui. Na Kristo mwenyewe anasema nilipowatuma mkiwa hamna kitu, mlipungukiwa na nini?
And Christ himself says, when I sent you, if you don't have anything, what were you lacking in?
Wakasema tujapungukiwa na chochote.
They said, in nothing.
Lakini sasa chukueni aliyekuwa na mkoba, aliyekuwa na mfuko, aliyekuwa ambaye hana mpanga, auze joo lake, kwa sababu wakati unafika wa kupambana.
But then take whoever has a bag, whoever has a sack, and whoever doesn't have a sword, sell your cloak. So when it's time to battle, look, I am sending you as sheep within wolves.
Angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kule kuna vitu vyetu.
There, there's our things.
Tukitoka nje ya wale ambao hawajaokolewa,
When we go outside of the people that are saved,
wale ambao hawajaokolewa wamezingirwa na adui shetani.
the one that are surrounded by the enemy Satan, so that we can remove them, we need a sword of the word of God.
Ili tuweze kuwatoa pale, tunahitaji panga wa neno la Mungu. Na sio hivyo tu, katika ndani pale ambako adui anaikalia kuna maisha yetu, kuna mafanikio yetu ambayo Bwana alishayatengeneza katika ulimwengu wa roho.
And it's not only that. Within where the enemy is sitting, there's our lives. There's our victories that God has already made in the spiritual life.
Sisi ni lazima tuyaishi katika ulimwengu wa mwili.
We must live it in the flesh life.
Tunahitaji kupambana ili tunyang'anye ambacho kiko katikati ya mbwa mwitu, kwa sababu sisi ni kondoo, tuweze kuishi maisha yetu halisi.
We need to battle so that we can take that is within the wolves, because we are the sheep, so we can live our lives peacefully.
Hapana kuishi cover tu, hapana kuishi cover tu.
Not only the cover. Not only the cover.
Nadhani haujanielewa hata hivi.
Maybe you don't understand me until now.
Acha niseme hivi.
Let me say this.
Bwana Yesu asifiwe. Acha nikupe mfano.
Praise God. Let me give you an example.
Mimi ni mfano wangu mwenyewe, mambo ambayo nimeishi, sio kusema na nimekopi kwa fulani, ni mambo yenye nimeishi.
Me, my own example, things that I lived. It's not to say that I copied from someone. It's something that I lived.
Wengi mnajua kazini kwangu nimepata kazi kwenye Aurora Public School.
Many people know at my job. I have a job of Aurora Public Schools.
Nilipoingia kuwa full time 2014
When I entered to be full-time, 2014,
nilikutana na supervisor.
I met a supervisor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Alikuwa wa kutisha sana.
He was very fearing.
Yaani nilipoingia, niliingia ofisi nzima inanipenda.
When I entered, the whole office loved me.
Nilipoenda kumuuliza nitafanyaje kesho nina interview huyo supervisor
When I go ask him tomorrow, I have an interview because of this position.
kwa ajili ya hii position. Akaniambia, Philemon, don't worry.
He told me, Philemon, don't worry.
Everybody need you here.
Everybody needs you here.
Yaani nani shule mzima inakutaka.
Meaning the whole school wanted me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo niliingia mahali penye wananihitaji, lakini yeye akawa mwiba baadaye.
So I went somewhere where that they need me. But he was a thorn later.
Anataka nifanye mambo yenye hayawezekani, na nikajitahidi kupambana, nikajitahidi kupambana.
He wants me to do things that are impossible. And I tried to battle. And I tried to battle.
Ulisha wax stairs na ulishafanya stripper ku stairs, stripper.
Have you ever done a strip on the stairs?
Bwana mdogo yuko na experience ya stripper. Ulishafanya stripper ku stairs? Mimi niliifanyaka.
I did it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Stripper ni tunatumia mashini yenye hawezi kuelewa.
We use a machine that you can't understand.
Inaweza kukutupa huku inakutupa huku, lakini unaipanda yenyewe inanishinda kilo, Lakini naenda nainyanyua.
It can take you here, it can take you here. But you go and it's heavier than me, but I'm lifting it.
Yote ilikuwa ni kazi yangu, nimeipenda.
All of it, I love my job.
Lakini nilipoangalia nikaona kuna kitu adui anataka kunipiganisha, kwa sababu walikuwa wananipenda pale.
But when I looked, I saw that there was something. The enemy, he wants to fight me because they all love me there.
Ilionekana yeye hakufurahia mimi kupendwa pale.
And maybe he wasn't happy with me being loved.
Nikimuuliza kwa nini hiki, jambo lenye aliloniambia,
And I said, why this? The thing that he would tell me,
siombe,
ask for a transfer.
omba transfer.
Ask for a transfer.
Hana uwezo wa kunifukuza.
He doesn't have the ability to fire me.
Bwana Yesu asifiwe. Hana uwezo wa kuniondoa, lakini kitu kimoja tu, nitoe, niombe transfer, nitoke.
He doesn't have the ability to remove me. But one thing, to ask for a transfer, to leave.
Ili nikasema why?
And I said, why?
Mimi sitaki kubadilisha shule, nimechagua hapa.
I don't want to change schools. I chose here.
Akanikosesha amani, kakitu kidogo saini, kakitu kidogo saini.
And he took away my peace. One thing sign, small thing sign.
Nikaomba Mungu.
And I prayed to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nikamuita Mungu, nikasema hapa sitoki, lakini nimeona adui.
And I called God. And I said, here I'm not leaving. But I see an enemy.
Siku moja tu, siku moja yenye sikufahamu, nikasikia uadui katikati ya supervisor na principal.
One day, one day that I didn't know, I heard fighting within the supervisor and the principal.
Ya principal akasema huyu mtu simtaki.
The principal said, this person, I don't want them.
Yeye ana uwezo wa hawezi kumfukuza na yeye, lakini hamtaki.
He can't fire him, but he doesn't want him.
Akaambia wakubwa wetu eti huyu mtu mtafutie mahali pengine.
And he told our board that this person looked for somewhere else.
Moja kwa moja wakambadilisha, akaenda kwenye shule nyingine.
Immediately they changed him. And he went to a different school.
Mimi nikabaki, na ndipo nilipopata Joshua.
And I stayed. And that's where I saw Joshua.
Joshua mnamfahamu nyote.
You know Joshua, all of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Haikuishia hapo, haikuishia hapo.
It did not end there. It did not end there.
Principal akanikuta siku moja niko mahali ninafanya kazi.
The principal, he found me one day working.
Ulionaje huyu mtu kuondoka?
What did you think this person leaving?
Nikasema nashukuru Mungu, ilikuwa ni maombi yangu.
He said, I thank God it was my prayer.
Wakashtuka,
They said, hey,
mbona hukutuambia? Akasema hatusemaki ovyo ovyo sisi.
how come you didn't tell me? He said, you can't just speak down.
Hapana, wewe unatuambia, si unakaa kimya.
He said, you must tell me, don't stay quiet.
Nikamwambia mimi hivi napumzika, alikuwa amenisumbua.
He said, now I can rest because he was bothering me.
Unajua ya sorry Philemon, sorry, sorry.
He said, oh, sorry, Philemon, sorry.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Baadaye bado huyu huyu aliyenisaidia kufukuza huyu naye akaamka.
Later, not yet. The one that helped me get rid of the other, and he also woke up.
2018
2018,
nilitangaza hapa ya kuwa tunaenda Afrika.
I announced here that we're going to Africa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nilishakata tiketi yangu, tulishafanya kila kitu, naenda najaza fomu, nahitaji wiki 3.
I already cut my ticket. I already did everything. I'm filling out the form. I need 3 weeks.
Joshua akaprove, peleka fomu kwake, haiwezekani.
Joshua approved. Take the form to him. Impossible.
Nimefanya nini?
What did I do?
Kila mtu anasema Philemon ni mtumishi mzuri, au hawezi kuchukua vacation.
Everybody says Philemon is a good worker. You can't take vacation.
Nikasema hii sasa iko tofauti, kwa sababu nimesha kata hata tiketi na sitakubali ife.
This one is different because I already cut my ticket and I'm not going to accept this.
Nikaingia kwenye maombi.
And I went into prayer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nikakaa kwenye maombi.
And I sat in prayer.
Mimi nina tabia, ninapoingia kazini nikitoa tu code, ile alarm inakuwa off.
Me, I have a behavior. When I go into work, if I take out the code, the alarm is off.
Sipitaki hapo limoja limoja, nakunja magoti hapo hapo kabla sijawasha light, sijafungua mlango wowote.
Immediately, I take my knees. Before I turn on the lights or open the door, I thank God.
Nashukuru Mungu, ndo tabia yangu.
That's my behavior.
Nilipoona hilo, nilitoka hapo kupiga magoti kwenye mlango, nikaenda ofisini mwake.
And when I saw this, I left from kneeling at the door and I went to his office.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nikaanza kupiga magoti ofisini mwake.
And I took a knee in his office.
Joshua akazungumza na wakubwa wetu ambaye ndio supervisor wangu.
Joshua spoke to our board, who's my supervisor.
Wakasema Philemon ni lazima achukue vacation yake.
They said Philemon must take his vacation.
Kwanza tunaona kwenye rekodi yake hachukuake ma vacation ovyo ovyo.
Actually, we see he doesn't take vacations just like that.
Walishuka wakaingia ofisini na principal, wakamwambia Philemon anakashwa aende vacation, hatuwezi kumzuia.
They came down. They went to the office of the principal. They told Philemon must take his vacation. We can't stop him.
Akasababishwa hivyo akaisai, lakini kitu kikawa kinaingia.
And he was told that and he signed. But one thing entered.
Nikaenda vacation nikarudi.
I went vacation and came back.
Baada ya muda mchache tu nikasikia Joshua supervisor wangu ananiambia,
After a few, I heard my supervisor tell me,
aliniambia eti ulitoka mapema.
He said, "You left early."
Nikasema mimi nikitoka mapema nakwambia, na mimi nilimwambia wewe ufanyake hivi.
He said, "Me, if I leave early, I tell you." And I told him, "You don't do this."
Yani akasema, akamwambia, eti walikokotana pale, akasema mimi Philemon namjua.
And they went back and forth.
Akitoka mapema ananiambiaka.
He told him, if Philemon, if he leaves early, he tells me.
Aliporudi kule
And when he went back there,
wakapiga security.
they look at the security.
Security wakawaambia tuliwapa wrong name.
The security told them, "We gave you the wrong name.
Philemon akitoka mapema inakuwa dakika 7 5.
If Philemon leaves early, it's 5 minutes, 7 minutes.
Kwa hiyo sio yeye.
So it's not him."
Wandugu, vita vikuishia hapo.
My beloved, the war does not end there.
Lakini kwa sababu alikuwa amechokoza.
But because he had started,
Na mimi kila wakati ninapo clean room yake wakati wa summer, nikigusa kitu ni mpaka kivunjike.
and every time I clean his room during summer, if I touch something, it must be broken.
Ninashindwa kuelewa.
And I don't understand.
Nikimeza, nikifanya hivi, kuifanya hivi ninavunjika.
If I move a table like this, it breaks.
Sasa kuna nini hapa?
And I say, "What's going on here?"
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na huyu alikuwa na amefanya vizuri sana.
And this person, and he did very well.
Boston 2017, 2018, 2019 alitoa kwenye red akaiweka kwenye green.
In Boston, 2017, 2018, 2019, he went from red, he took it to green, to say red are the kids that aren't doing well.
Ni kusema red ni kwa watoto wenye wafanyi vizuri, akaiweka kwenye green mpaka tulipoingia wakati wa corona.
And he put it in green. Even when we entered Corona, praise God, we went into Corona, Boston was in green, of great marks.
Bwana Yesu asifiwe. Tuliingia mu corona, Boston iko kwenye green, kwenye alama nzuri, na hiyo ni kwa nani ya district ya Aurora nzima.
And in the district of all of Aurora,
Kwa hiyo alikuwa mtu mwenye ana nani matumikio mazuri,
so it was someone who did a very good job.
lakini alifanya mistake kuja kugusa mtoto wa Bwana.
But he made a mistake to touch the child of God.
Nawaambia vyetu viko ndani ya cover.
I told him that ours is in a cover.
Usikae juu, tafuta, ingia, zama.
Don't sit on top. Seek and go dive deeper.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Nikashituka tu, walimu wote wanamkataa, wakamkataa kabisa, wakaanza kusema huyu mtu hatumpendi.
And I was surprised. All the teachers rejected him. They rejected him. They said, "This person, we don't like him."
District ikasimama, ni lazima utoke, unakashwa utoke.
The district stood. You must leave. You must leave.
Wakamwonyesha shule ya kando yenye anaweza kwenye Mama Neema anatumika.
And they showed him a school where he could go where Mama Neema works.
Akaenda kule wakati wa corona, akakaa kule, akakataa.
And he went there during COVID. And he said no.
Wakasema ni lazima utoke.
And he said, "You must leave."
Basi wakamtuma kwenye shule nyingine.
And then they sent him to another school.
Wale waliomkataa, kilichonishangaza sisi kupokea principal wa mpya ule mwaka wa kwanza, wakashindwana tena wakamfata.
The ones that rejected him, we received a new principal the first year. They couldn't, and then they followed him again.
Kwa lugha nyingine, sio wao walimkataa, ni Mungu alipitisha wao ili mimi nipate nafasi.
In other words, it wasn't him that rejected him. They passed him so that I can have a place.
Na kilichokuwa kinaikaliwa ni nini?
And what was sat on is for me to be a supervisor.
Ni mimi kuwa supervisor. Ilikuwa nataka nitoke, nipoteze, nisiwe supervisor.
He wanted me to leave so I could lose and not be a supervisor.
Hallelujah. Yako biko chini, hata kugangania juu.
Yours is under. Don't only stick to the top.
Vunja. Bwana Yesu asifiwe.
Break it.
Alipotoka Joshua, supervisor wangu, friend wangu, akaanza kusema, kila mkubwa akija, mimi sifai hapa.
And when he left, Joshua, my supervisor, my friend, every time that someone comes, oh, they don't belong here.
Philemon ndo anafaa. Yeyote anakuja, mimi sifai hapa.
Philemon deserves here. Someone comes here, I don't belong here.
Philemon.
Philemon.
Baadaye akapata transfer, akatafuta mahali pengine.
And later he got a transfer somewhere else.
Yale tuliagana vizuri kabisa, mpaka leo ni rafiki yangu.
And we left each other well. Even today, he's my friend.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nami nikachukua position.
And I took the position.
Aliyekuja principal kumuuliza, utakuja kwenye interview ya Philemon?
The principal that came to ask, "Are you going to come to the interview of Philemon?
Sina haja ya kuja huko, nahitaji Philemon.
I don't have a need. I need Philemon.
Hakuna mwingine. Ndo anajibu wakubwa wetu wenye wako wanatufanyia interview.
There's no one else." He answered to the board that do the interviews.
Hallelujah. Je, ningeangalia yule supervisor wangu wa kwanza, ningefikia?
So if I would have looked at my first supervisor, would I have reached?
Ningeangalia principal, ningefikia?
If I looked at the principal, would I have reached?
Na nikwambia huyo principal alikuwa nani?
But when I tell you who the principal was, Freemason.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndani yake, ndani ya ofisi kulikuwa kichwa cha mtu.
Inside of his office, there was a head.
Kichwa, unaweka kichwa cha nini pale ofisini?
Why would you put a head there in office?
Tuna agahanga. Agahanga wanakaita nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni moja ya alama zao.
Praise God. It is one of their signs.
Na walipotaka kumuondoa nilikuja nikamuuliza, mbona wanakuondoa na wewe unafanya vizuri?
And when they removed him, I asked him, "Why are they removing you and you're doing well?"
Na wewe unajua kumbe nafanya vizuri?
And And he said, do you know I do well.
Nikasema, ya najua kama umetoa shule kwenye red unaweka kwenye green,
I said, yeah, I know if you took a school from red to green.
lakini ndani yangu najua uligusa pabaya.
But in my heart, I know you touched somewhere bad.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na nilishukuru alikokwenda, aliendelea kunipongeza kwenye online.
And I thank God for where he went. He continued to
Anapoona huku wananisifu kwa mambo yenye nimefanya, na yeye anajibu ananipongeza.
see when they were praising me for what I was doing. And he would answer and he would also add on.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mambo yako yapo, usikalie juu.
Yours are there. Don't sit on top.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Fanya mpenyo, tuingie ndani.
Penetrate. To go inside.
Wote waliotutangulia, wazee wetu wa imani, tukianzia Nuhu, Abrahamu, Musa, Josefu, wote wa Daudi, hakuna mwenye alipata mambo kwa urahisi.
All the ones that were before, the elders of faith. If we look from the beginning, from Noah, Abraham, Joseph, all of them. David, no one received easily.
Mambo yao yote ambayo Mungu aliwakubalia, aliyaweka cover juu, na cover hiyo haiwekwe tu na adui, hata Mungu mwenyewe anatuwekea cover, kwa sababu kuna wakati niliambia wana maombi wiki jana, kuna wakati tunaishi kwa huruma za Bwana.
Everything that God accepted for them, he put a cover on top. And that cover is not just without an enemy. Even God himself can put a cover. Because there's a time, I told the prayers last week, there's sometimes we live on the mercy of God.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema akaonea mkutano huruma, akaponya, akawapa mikate.
The word of God says, he saw and he had mercy on the meeting, and he healed and he gave them bread.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna nyakati ambazo mimi na wewe ni lazima tupenye, tufanye kazi, na fanya kazi tutakayoifanya ni kazi njema ya kusimama, ya kumhudumia, ya kufanya kwa ajili ya Bwana, kuhudumu kwa ajili ya Bwana, kutenda kazi zake, iwe kwa matoleo, iwe kwa maisha yetu ya kiroho, kwa kumhudumia.
Praise God. But there's other times that me and you, we must penetrate. We must work. And the work that we do is good work, is to stand, is to glorify, to worship him, to worship him, to do his works, even if it's giving, even if it's our spiritual life, into working for him.
Ninashangaa sana, unakuta mtu una miguu miwili,
I'm surprised a lot. You see someone, you have two legs,
una uwe huku mzima, hauna kitu chochote unachokifanya kanisani,
you are healthy, you have nothing that you do at church.
na hata kupiga pendo unaona kama ni mzigo kwako.
Even if to play the pendo, you feel like it's a burden to you.
Ndugu yangu, wakati ni huu.
My beloved, this is the time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hakuna cha bure.
There is nothing free.
Haleluya, haleluya.
Praise God. Amen.
Mtumikie Mungu.
Work for God.
Unaoyaishi ni cover.
What you live is the cover.
Acha nikushangaze kidogo.
Let me surprise you.
Leo nilipokuwa kanisani asubuhi, nikiwa na tafakari kuhusu neno hili, nikasikia sauti inakuja ndani yangu, waambie leo, waambie leo, hata hizo sura wanazozijivunia, hata huo ujana ni cover na yenyewe ni cover.
Today when I was at church in the morning, when I'm thinking about this word, I heard a voice come inside of me. Tell them today. Tell them today. Even the faces that they're bragging about, even the youngness, it's also a cover. It's also a cover.
Nyuma ya hiyo cover kuko uzee, kuko uzee.
Behind that cover, there's elderness. There's elderness.
Nikaona picha inakuja, niko naomba kwenye ibada, kwenye naingia kule asubuhi, kanisa ni ya wazee tu.
And I saw the image come when I was praying, where I was going in the morning. The churches of old people.
Mimi na kijana anaitwa Sarendra, sisi ndo tuna familia ya wachanga, wengine wote ni wazee.
Me and the young man Sarendra. We are the ones that have a young family. Everyone else is old.
Podium altare ina ni stairs mbili.
The pot room, there's two stairs.
99% ya Wakristo hawawezi kuvuka hizi stairs mbili kwenda huko.
99% of the Christians can't cross that.
Kwa hiyo wametengenezewa microphone, inatolewa huku inawafuata huku.
So they prepare a microphone that's moved from here and follows them.
Hawawezi kupanda stairs mbili watu.
They cannot step two steps.
Kwa lugha nyingine, waliishi kama wewe, walikuwa wazuri, walikuwa wachanga, lakini hivi ni wazee.
In other words, they lived like you. They were also good looking. They were young. But now they're old.
Ni cover unayoyaishi, na hiyo inabadilika muda wowote.
It's a cover that you're living. And that can change at any time.
Kama kisi nilivyosema, tunachagua akina wanawake ambao tutaishi nao.
Just like I said, we decide the women that we live with, we look at the face.
Tukiangalia kwenye uso tunaona uzuri wao, lakini tunajidanganya sana.
We saw their good, but we're lying to ourselves.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni cover.
Praise God. That's a cover.
Pamoja na kuwa unaona uzuri, hilo isikushawishi wewe kumchukua huyo.
Along with the good that you see, don't let it advise you for you to take her.
Badilisha pande nyingine, piga magoti, uvunje cover ya hiyo sura, umjue sasa ndani.
Change to the other side. Go to your knees. Break the cover of that face so you can know inside.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapo ndipo utafikia mafanikio.
That's where you will reach the benefits.
Utakapochukua mwanamke kuwa mwenza wako wa siku zote, utajikuta umechukua ambaye Bwana ameweka kama zawadi mbele zako.
When you take a woman to be your person of every day, you will see that you have taken the one that God has put as a gift for you.
Anakuwa baraka.
And They're a blessing.
Usione watu wengi wanapishana, wanapishana na wenye walioa, wanakokotana kokotana.
Don't see many people being different. They're different in who they marry. They're pulling on each other.
Ndiyo, kupishana ni jambo la kawaida, lakini mnapofikia mpaka divorce, muwe makini sana.
The arguing is normal. But when you get to divorce, be careful.
Yawezekana tulichagua kwa ajili tu ya sentiment, haukuweza kumuuliza Mungu ili upate ujue kilicho chini ya hiyo sura, kilicho ndani.
It may be that we chose because of sentiments, but you did not ask God. So you know what's inside of that face. What's inside?
Nyuma hiyo ni cover.
Behind it, that's a cover.
Ndugu yangu, uko wapi?
My beloved, where are you?
Unasimama wapi?
Where are you standing?
Umezuiliwa na nini?
What is blocking you?
Cover ambayo inameremeta, ambayo ni ngumu, haujafikia.
Cover that is shiny, that is hard. You haven't reached.
Penya, penya, ufikie zawadi yako ambayo ni baraka.
Penetrate, penetrate, and reach your gift. That is the blessing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Kwa wazee wetu wa imani,
For our elders in spirit,
kama gisi nilivyosema wengi hapa,
as I have said many before,
utaona habari ya Eliya na Elisha.
you will see the story of Elijah and Elisha.
Eliya na Elisha walivyotaka kuagana.
Elijah and Elisha, when they wanted to say goodbyes,
Eliya alijaribu kumwambia baki hapa, Elisha akagangania
Elijah tried to tell him to stay. Elisha kept hanging on 3 times.
safari tatu zote mpaka akamwambia basi niombe unachokitaka
And he said, ask for what you want and you will receive.
nawe utapata. Akasema nataka, nataka kipaji chako ulicho nacho maradufu.
And he said, I want your talent that you have double.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Eliya akasema ni ngumu hilo, lakini ukiniona, Bwana Yesu asifiwe, ukiniona utapokea.
Elijah said, oh, that's difficult. But if you see me, praise God. If you see me, you will receive.
Ilikuja kwa rahisi, ndugu zangu?
Did it come easily, my beloved?
Haikuja kwa rahisi.
It didn't.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Simama upenye.
Stand and penetrate.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunasubiri nyakati wa zawadi huu ambao tuna zawadi moja tunayoisubiri kuliko zawadi zote, ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni zawadi yetu kamilifu ya ajabu, ajaja kwa urahisi.
We're waiting the times of these gifts that we have the gift that's above all gifts. It is the birth of our Jesus Christ. That is our great gift. The great gift. He did not come easily.
Maria aliyompokea, Maria aliyempokea alikutana na maumivu makubwa, aliishi maumivu makubwa, lakini kwa sababu ilikuwa inahitajika tujue, tuweze kupokea zawadi ili tufikie.
Maria, when she received him, Maria, when she received him, she felt great pain. She lived great sorrow. But because of it had to be done so that we can receive this gift.
Mariamu alikubali, alikubali kuisha aibu, alikubali kuisha aibu ambaye akava ya hiyo aibu ilikuwa kava ya zawadi ambayo iko ndani.
Maria accepted. She accepted to be shamed. She accepted to be shamed, which was the cover of that shame. It was the cover of the gift that was inside.
Haleluya! Wewe unataka kumpata Yesu tu kirahisi.
Praise God. You want to receive Jesus easily.
Ndugu yangu, acha nikwambie habari za Abrahamu.
My beloved, let me tell you the story of Abraham.
Abrahamu aliahidiwa kupata mtoto ambaye ni Isaka.
Abraham was promised a child that is Isaac.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo,
If you read the book of Genesis, the book of Genesis, chapter 21,
kitabu cha Mwanzo sura ya 21, kwenye nataka kuzungumza ni mstari wa 8 hadi wa 17.
what I want to speak is verse 8 to 17.
Alipewa ahadi.
He was received the promise.
Ahadi hiyo ilipokawia, walichoka, kukatokea Ishmael.
When that promise took long, they were tired. They came Ishmael.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ishmaeli alikuwa cover.
Ishmael was the cover.
Haleluya.
Praise God.
Ishmael alitaka kuja cover, na ndiyo maana ilipotokea
Ishmael wanted to come as the cover, and that's why that when it happened,
wakati wa kumtoa kwenye ziwa Isaka,
when it was time to remove him from the breast, Isaac, Abraham had a party.
Abrahamu alifanya sherehe, na sherehe hiyo
And that party,
Ishmaeli na Isaka wakawa wanacheza nje, wanacheza kama mkubwa na mdogo.
Ishmael and Isaac, they were playing outside as a young brother and the older brother would.
Yawezekana
And maybe
Ishmael akasema, we petit, mbona unafanya hivyo?
Ishmael, they said, oh, you young man, why are you doing this?
Akamgusa.
And he touched him.
Kumbe jicho la Sara liko nje kule.
But the eye of Sarah was outside.
Ndugu yangu, usione mchungaji anasimama hapa na dogesea hako anasema eti tuwe tunapatia watu watoto mazawadi hadharani kwenye mama yake anaona.
My beloved, don't see a pastor standing here and don't be thinking when they say, don't give people gifts where their mom isn't seeing.
Bwana Yesu asifiwe. Ile ina maana yake, wanajazwa Roho Mtakatifu wa viongozi wetu.
It has a meaning. They have the Holy Spirit within them.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama wanakuwa wanaona.
Moms, they can see.
Usije ukapatie mtoto chenye amekatazwa hospitali.
Don't give him something that maybe they said no at the hospital.
Sara kumbe iko anaona.
Sarah is seeing.
Akasema no.
He said no.
Akamwambia Abraham, huyu aondoke, yeye Hajiri mama yake na Ishmael waondoke, kwa sababu hawezi kurithi pamoja na mwanangu.
And she told Abraham, this one must leave. And he with his mom and Ishmael, let them leave. Because they can't live with my child.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Abrahamu akataka kufanya mabega akaumia. Hata na wewe unaweza kuumia.
Abraham wanted to raise his shoulders.
Mtoto wako hata na wewe unaweza kuumia.
He said, your child, even you can be hurt.
Lakini Mungu akaja kwa Abrahamu akatia muhuri.
But God came to Abraham and he put a stamp.
Kubali unabii wa Sara. Haleluya.
Accept what Sarah said.
Kubali unabii wa Sara, kwa sababu Isaka, uzao wako utatoka ndani ya Isaka, nitambariki.
Accept what Sarah says. Because your birth will come from Isaac.
Niliposoma haraka haraka kwa maneno haya, hakuna kwenye Mungu amesema Ishmaeli atambariki.
When I read quickly through these words, there's nowhere where it says Ishmael will be blessed.
Amesema nitamfanya taifa kubwa.
He said, I will make him a big nation.
Haleluya.
Praise God.
Alisema nitamfanya taifa kubwa.
He said, I will make him a big nation.
Lakini kwa Isaka anasema,
But to Isaac, he says that,
uzao wako nitambariki huyu.
your generation, I will bless it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndugu yangu, kuna aliyetangulia ndani yako ambao ni Ishmael.
My beloved, there's someone who's ahead of you. That is Ishmael.
Dhambi inatangulia ili tusiweze kupokea wokovu.
The sin comes first so that we don't receive salvation.
Ifukuze.
Rebuke it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ondoa, ondoa.
Remove it. Remove it.
Usikubali dhambi ikalie kava yako katika jina la Yesu.
Don't accept sin to be your cover. In the name of Jesus.
Haleluya. Usikubali dhambi ikalie baraka yako.
Don't receive sin to sit on top of your blessing.
Mfukuze Ishmael. Ishmaeli ni mtoto aliyezaliwa kwa mwili.
Ishmael is a child that was born in the flesh.
Amen. Lakini Isaka ni wa ahadi.
But Isaac is from the promise.
Kwa hiyo mwili unatangulia siku zote kuzuia ahadi zetu.
So the body comes first to block our promise.
Mwili unatangulia siku zote kutuzuia tufikie kwenye ahadi zetu.
The body comes first to block from us to get to our promise.
Na tunaamuriwa ya kuwa jitenge nao, jitenge na mwili, jitenge na mwili ili tuweze kufikia ahadi zetu.
And we know that remove yourself from it. Remove it from the body. Remove from the body so that we can reach our promise.
Kava hiyo, kava hiyo, hayo yanayokufanya yanameremeta, yanajifanya ni magumu, ni cover.
That cover, that cover, the ones that show you they're shiny, that show you they're hard. It's a cover.
Vunja, kata, fikia zawadi, fikia zawadi ambayo ni baraka yetu mimi na wewe.
Break it. Tear it. Reach your gift. Reach your gift. That is your blessing for me and you.
Acha tumalize.
Let's finish.
Naomba mtu mmoja tusomee Wakorinto wa pili,
I asked someone to read 2 Corinthians.
Wakorinto wa pili sura ya 4 haraka haraka.
2 Corinthians chapter 4, quickly.
Wakorinto wa pili sura ya 16 hadi 18.
Tunasoma
Verse 16 to 18.
Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa pili 4:16 hadi 18. Neno la Bwana linasema, kwa hiyo hatukati tamaa, ingawa utu wetu wa nje
Hatukati tamaa, ingawa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani
unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Our inwardly
unafanywa upya siku kwa siku.
is being renewed day by day.
17.
Amen.
Kwa maana dhiki yetu
Maana ziki yetu
For our light
nyepesi iliyo ya kitambo
nyepesi iliyo ya kitambo tu.
the troubles,
inatutayarisha kwa ajili ya utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi kupita kiasi.
Amen. Amen. Amen.
18.
Yes.
Kwa hivyo hatuangalii yale yanayoonekana,
Tusiangalie yanayoonekana,
We are not what is seen,
bali yale yasiyoonekana.
bali yale yasiyoonekana.
but what is unseen.
Kwa maana yale yanayoonekana ni ya kitambo tu, bali yale yasiyoonekana ni ya milele.
Amen. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unayoyaona yote unayoyapitia ni cover tu ya yasiyoonekana ya milele.
What you see and what you go through is only a cover of what is not seen eternally.
Usidanganyike,
Do not be lied to.
usidanganyike.
Do not be lied to.
Penya Mkristo, ufikie hatima yako.
Penetrate, Christian, and reach your promise.
Mbarikiwe nyote.
May you all be blessed.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Tunamshukuru Mungu kwa neno ya siku ya leo ambao mnenaji wetu anatusisimsha tena,
We thank God for the word of today that our preacher is reminding us
anatuambia yale ambayo unayaishi
the ones that you're living
ni Kivuli peke yake.
It's only a cover.
Usikuwe distrait kukubakilia hapo, inakuzidi uendelee ndani,
Do not be distracted to stay there. You must continue inside.
baraka yako inafichwa.
Your blessing is hidden.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ndio maana unaona Ibrahimu ilipofika kufukuza Ismaeli,
And that's why you see when Abraham, it was time to send Ishmael, it was not his wanting,
haikukuwa kutaka kwake, lakini Mungu alimuhakikishia.
but God confirmed it.
Aliifanya na roho inauma, lakini baada ya pale aliona matokeo ya Bwana.
And he did it with the heart broken. But after that, he saw the deeds of God.
Na kwako na kwangu ni hivyo hivyo,
And for you and for me, it's the same.
baraka yetu iko, tujitahidi.
Our blessing is there. Let's try.
Basi tunafika mwisho ya ibada yetu ya jioni ya leo.
It's the end of our service this evening.
Tutaenda kuomba Mungu
We're going to pray to God
kuandaa wiki yetu ambayo inakuja, kwa sababu yale ambayo yanakuja huko hauijue, lakini neno la Bwana litangulie,
to prepare the week that is coming. Because what is coming there, you don't know. But let the word of God go first,
ili kwa kishindo tukutanane hapa Jumapili ijayo tena.
so that through victory we can be here again on Sunday.
Basi acha tumshukuru Bwana.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru tena kwa ajili ya jioni ya leo. Ninasema asante Bwana wangu kwa kuwa neno lako alijawahi kudanganya. Bwana, tulikuja hapa kwa kuwa tulijua unakuja kuzungumza nasi. Tunakushukuru kwa neno ambao umeleta siku ya leo. Tunaomba umjaze tena mnenaji wetu apate yale ambayo atakapoleta kwa wana wako. Tazama Bwana wangu, tulikuwa katika hali ya kuzubaa na imekupendeza utusisimushe tena. Tunasema asanti kwa yale ambayo umetupatia. Tumekuta muda wetu haikupotea bure, bali umezungumza nasi. Bwana wangu, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mama, huyu baba, kijana, mvulana kwa msichana ambao ulimpa nafasi ya kuja siku ya leo. Kweli moyo wake umepokea kitu. Asante Mwokozi wetu kwa kuwa wewe ni Mungu. Tunakushukuru kwa muda wote ambao tulipokuwa hapa. Tunasema asante kwa opportunity ambayo ulitupatia. Wengi walitarajia lakini hawakuyapata. Mimi na yule ambao tuko hapa Bwana, kwa sababu mbingu ilikubali. Tunakushukuru, tunasema asante kwa chakula ya kiroho. Tunasema asante kwa muda yote ambao umekuwa baraka kwetu. Tazama, tumefika muda ambao tunaenda kuondoka. Bwana wangu, ninatangulisha baraka yako pamoja juu yetu. Ninatangulisha wiki ambayo tunaenda kuanja. Bwana wangu, tangulia hatua ya miguu yetu. Bwana, utufunike na damu yako Yesu Kristo. Tunapotoka hapa Bwana, usikubali shetani apokonye yale ambayo tumepokea kama baraka. Acha uendelee kutushikilia, ukitufunika Mwokozi, yale ambayo tumeyapata hapa yapate kuzaa katika mioyo yetu. Asante Mwokozi kwa kuwa ninainua siku ya kwanza mikononi mwako, utujalie neema. Ninainua siku ya pili Mwokozi, utufunike na damu yako. Ninainua siku ya tatu Bwana wa uwezo, utufunike pia. Ninainua siku ya nne, ninainua siku ya tano, ninainua siku ya posho, hata Jumapili Bwana utupe nafasi kukutanana hapa tena. Asante Bwana wa uwezo kwa kuwa utakapotangulia sisi tutafika. Hakuna yale ambayo yatatutokea kabla wewe haujatujulisha. Uinuliwe, upewe sifa Mwokozi, kwa kuwa wewe ni Bwana. Asante Mungu wa uwezo, ninabariki vizao ya familia yetu. Ninabariki maisha ya kila umoja wetu. Acha upewe sifa Mwokozi, kwa kuwa wewe ni Bwana. Acha juma mzima ikuwe juma ya baraka. Tutakapokutanana hapa Bwana, ushuhuda tutarudisha tupu mbele yako. Asante Mwokozi kwa kuwa uko mwema. Bwana, servisi yote ambayo tutakapokuwa nao katika juma, ninainua mikononi mwako. Utujalie neema na utufanyikishe. Acha baraka yako na utukufu wa neno lako ipate kutembea pamoja nasi tangu sasa hadi milele katika maisha yetu, ni katika jina la Yesu Kristu. Amen. Tusalimiane.